E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hapa Hamisa alikuwa akifanyiwa mambo ya urembo, sijui kuvalishwa, sijui wigi, sijui ndo weaving, sijui nini mambo ya makeup, sijui mambo, sijui urembo kwa ujumla, au sio? Yeah. Hamisa bwana, hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Watu bwana wamenyoshea mikono Hamisa jinsi ambavyo alivyo mrembo, mtoto mzuri, kila kitu kiko mahala pake, kila kitu kiko mahala pake na nini, unajua zile hapa bwana Hamisa alikuwa akifanya ambapo alikuwa anatengeneza zile photoshoot za lile vazi kama la harusi hivi, naona bwana. So haya ndo alikuwa maandalizi yake, na hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana alipendeza. Nywele kama ambavyo naona kama zote na nini hivi, hili ni wig au ndo wanaita weaving na wig, tofauti yake ni nini? Hapa Hamisa baada ya kuwa ameposti, huyu akaja akasema Hamisa, Hamisa, hawa watu ndo wamekushawishi mpaka umekubali kubandika kucha, na wakati ulikuwa upendi kabisa hizo mambo. Nyie Wanaija tunawafuatilia. By the way, hawa ni watu ambao inaonekana ni kutoka Niger, kutoka Nigeria. Haya, huyu akaja akasema hatimaye ukabandika na kucha my cutie. Huyu akaja akasema my beautiful. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Huyu anasema very stunning. Hamisa Mobetto you are so gorgeous. Huyu anasema kwamba no lace found. Anasema kuwa super stunning, my favorite star. Huyu anasema kwamba very stunning, absolutely stunning. My beautiful Hamisa Mobetto. Kwa mara ya kwanza Hamisa kabandika kucha ise. So, watu wanasema waliomshawishi kumbe Hamisa Mobetto kubandika hizo kucha ni hao ambao walimtengeneza huu urembo, ndio waliomshawishi abandike hizo kucha avutie zaidi. Yeye anasema kwamba njoni muone mwali wetu alivyopendeza huku. Huyu anasema she is even more beautiful without makeup. Hamisa ni rangi tu ila sio mzuri. So hii hapa anasema Hamisa ni rangi tu ndo inambeba, lakini hana uzuri wowote. Rangi tu ndo inambeba ila hana uzuri wowote. Huyu anasema nime notice kuwa hapendi mambo ya kucha bandia. Huyu akaja akasema the baddest, she's so beautiful. Huyu anasema kuwa my beautiful angel, very stunning. She is total, kwamba she is totally 10 over 10. Huyu anasema so gorgeous. Huyu anasema Tembo Hotel Zanzibar is a nice place. Hamisa umependeza sana. Huyu anasema we Uncle T, we fanya mkutane jamani. Mashabiki tunataka kuwaona manguli wa nywele Afrika. Okay, huyu hapa anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema very gorgeous. What a beauty. Huyu anasema Hamisa you are so pretty. My favorite star. Huyu anasema flawless in store. Huyu anasema we are Hamisa Mobetto and the Hamisa is ours. Huyu anasema kwamba your product is amazing. Huyu anasema clock it baby. Anasema wow we. Huyu anasema oh my god, kaika kama emoji ya makopa. Huyu hapa anasema, huyu anasema naam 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 naam. Anasema kwamba hivi Mobetto, anasema hivi Mobetto, sijakuona kwenye A list. Vipi rafiki yangu, nilikuwa nasubiri mtoko ndo na kutegemea Cardi B wangu kwenye mitoko, au wewe upo kwenye A plus? Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Hamisa Mobetto, the queen mother influencer ambaye hana mambo mengi. Huyu hapa anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba anasema my sweet heart, my love, unaga kelele, waache watu waoane. Huyu anasema bintu 2000. Hamisa Mobetto ni wa mwaka 2000 jamani. Haya. Huyu anasema kuwa huna baya, mzuri mzuri balozi.
Huyu anasema hey guys, nauza okay. Matangazo hayo. Sasa Baba wa mbinguni, gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Amina. Anasema kwamba mwanamke na ngai Mairodi Modo, the teas hot. Anasema nasemaje? Isaya 60 mstari wa 11 na kuendelea unasema, na Mungu ametenda kwako na atatenda kwa wengine pia. Anasema kwamba I love the fact that you are so beautiful lakini huna kelele. Mrs. Key anasema hello bosses. Okay, matangazo. Misa wangu mimi nakupenda sana. Congratulations. Anasema say it loud. Anasema the best to ever did it. Anasema ukisikia dunia ina wanawake wazuri, wanamaanisha wewe, ujue hilo. Ukisikia dunia ina wanawake wazuri, wanamaanisha wewe, ujue hilo. Anasema mimi nakupenda sana Mrs. Nasibu. Anasema kwamba Hamisa Mobe, okay. My admire Hamisa Mobetto. Yeye anasema kuwa mama D, nakupenda sana Mama Dailani, mrembo kabisa, cute Aziz Ki. Anasema ukiachika mimi nipo. Watu wameshaweka oda. Jamani, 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 mimi nakupenda sana Madam Boss. Anasema a gentle kind of pretty, yeah, vidole vimekaa mahala pake, mashallah, kucha nzuri. Anasema my Misa so pretty. Anasema wow, that is my girl, Tanzania one. Anasema wewe ni mzuri sana. Huyo anasema kuwa, anasemaje huyo? Anasema Madam Boss, nikiwa na pesa nataka kuwa kama Hamisa Mobetto. Huyo anasema kwamba wangu mimi mwanamke mzuri kushinda watu wa Madale. Anasema kwamba mawimbi, my love, I love you so much. Wanyoshe mama mpaka maadui wenyewe wapige makofi. Anasema this is God. Yeye anasema afanye la kwangu, amen. Huyu anasema kuwa mwa Misa, queen of all time. Mungu akutunze kipenzi changu my girl. Mashallah, dada Hamisa tayari huko wameachana. Huyu anasema Mwenyezi Mungu akulinde dhidi ya mahasidi, viwembe. Love you so much Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema kuwa jamani dada Hamisa, mimi nakupenda sana, si unipe kazi ofisini kwako, niwe nakuona tu. Huyu anasema alikufanyia vituko hadi ukawaachia, leo Mungu kakuona, ile familia ni kiboko. Huyu anasema kwamba kwema dadangu, uko poa, mimi napenda sana kazi zako. Naitwa Dora, napatikana Dodoma Matangazo. God bless you and your family.